Mambo vipi, nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine, na leo niko na Ustaz Juma na Musoma. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi naye tumefanya interview ilikuwa ni mwaka jana. Siku zimeenda sana najua.
Yeah, sikumbuki lakini ni muda.
Mambo vipi Ustaz?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Unaambia umetoka safarini?
Yeah.
Ulikuwa ni Tanga.
Nilikuwa Nairobi, nikaja Tanga, nilikuwa nirudi Nairobi.
Okay.
Lakini kwa dharura ndo nikaa nimekuja hivyo leo.
Oh, sasa Nairobi ni biashara ama mambo gani?
Ya biashara pia na makazi pia kule.
Ah, una makazi Nairobi? Mtu mwingine anakuona tu ustazi, lakini najua kwa sisi ambao tunafuatilia muziki tunafahamu historia yako. Tushazungumza kwenye interview iliyopita, lakini nitagusia kidogo sana leo. Umekuwepo kwenye ulimwengu wa industry ya muziki kwa muda mrefu. Kuna kipindi ulisimamia wasanii kama kina Dogo Janja, PNC na wengine pia. Nakumbuka ulikuwa unajiita Birdman wa Bongo kipindi hicho.
Yeah, Birdman, maana ni mtu mwenye pesa.
Mtu mwenye pesa. So hapa katikati watu wakafikiri umefulia kutokana na namna ambavyo labda maisha yako kuanza kuonekana huku mitandaoni kuwasifia wasanii kama Harmonize na wengine. Hali ya kiuchumi ikoje? Na nasikia tena unasema una makazi Nairobi.
Kiuchumi nashukuru Mungu alhamdulillah. Unajua mimi siishi kama wasanii wanavyoishi eh? Ile kwamba kila kitu lazima niposti, lazima nifanye. Kwa hiyo kutokana na maneno ambayo umeyasema hayo sasa hivi ndio ya sasa hivi yameanza kunifanya na mimi nianze kuonyesha baadhi ya vitu.
Yeah.
Maana unaweza kuona labda naonekana labda nimenunua kitu fulani nikaonyesha, lakini hayakuwa maisha yangu mimi hayo. Umeona?
Okay.
Hayakuwa maisha yangu hata siku moja. Lakini watu wanaosema ni wale wenye ambao hawanifahamu na hawanijui vizuri.
Sure.
Kwa hiyo mimi kusifia mwanamuziki nasifia kitu ambacho ninachokipenda. Yaani kama rais mstaafu wa Kenya Uhuru asema kwamba mtu kuwa katika chama fulani au ni mapenzi yake, huwezi kumpangia mtu awe katika chama fulani au amshabikie mtu fulani. Yale alimpenda Raila ndio mapenzi yake, japokuwa alikuwa na Ruto ni marafiki.
Yeah.
Kwa anasema huwezi kunipangia mimi niwe na nini. Kwa na mimi pia huwezi kunipangia ni msifie nani, ni mpende fulani, umeona. Kwa mapenzi yangu yasipelekee mtu kuona labda amefulia huyo hana kitu. Mbona msifia Harmonize? Harmonize kwa nini nisimsifie?
Au amekuwa chao ustazi sasa hivi.
Kwani nikimsifia nitapungukiwa nini au kitu gani kitaongezeka kwa Harmonize?
Yeah.
Kwamba nimemsifia sana, basi Ustaz Juma kapata pesa, amemsifia sana Ustaz Juma no, si, ni kutia motisha katika muziki wetu wa Tanzania.
Okay.
Bila hivyo muziki hauwezi kuwa mzuri na mambo hayawezi kwenda.
Ni kweli. Umeongelea kuhusiana na kuonyesha, umekuja na mpira mkali sana hapo nje. Mercedes Benz.
Yeah.
Sio mchezo. Unamiliki gari ngapi?
Na
Unamiliki gari ngapi?
mimi za kwangu zipo kama ambazo natembelea sana ni mbili.
Mbili.
Harrier na new model na hii hapa C class ya
Okay. Okay, new model ndio ile Anaconda tunazungumzia ama ipi?
hiyo ni Anaconda.
Okay. Kwa mambo mazuri, sio kinyonge kwamba ustazi hajafulia, yuko vizuri bado kwenye ubora wake.
Na wife wangu anatembelea BMW.
Mkeo.
Yeah, BMW anatembelea.
Okay. Una mke mmoja?
Na kwa sasa na mke mmoja, maana mke wangu mwingine tulikosana kidogo, sasa hivi kwa Amerika, yuko Marekani.
Ah. Kwa hiyo ulikuwa na wake wawili.
Sasa huyu ndo ambaye ndio mke wangu wa kwanza ambaye nimezaa naye mtoto, na mtoto wangu mkubwa yuko hapa ni asoma hapo Mbezi Beach hapa.
Ah. Sawa sawa. So Nairobi makazi ambayo unayozungumzia ni kwamba familia ama tu ni umejenga wa biashara?
Mimi mwenyewe kama mambo ya biashara. Mambo ya biashara.
Ah, ni kama apartment unapangisha. Okay. So movement Tanzania, Kenya, Tanzania, Kenya. Unapata wapi ustazi muda wa kufuatilia mbali na biashara zako, muziki, na naona sometimes unaongea vitu ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye muziki wa kipindi hicho. Kwa namna biashara unazozungumza ni mtu ambaye unaonekana uko very busy, si ndio? Hii time unawezaje?
Biashara yangu si kama muuza karanga ama muuza cream kwamba lazima azibebe yeye mwenyewe atembeze.
Uwe golini muda wote.
Mimi niko na watu nawalipa mishahara.
Okay.
Kwa unaweza kuwa niko hapa nazungumza lakini kuna mambo yanaendelea kule.
Okay.
Kwa na biashara yangu sio ile ya kusema kwamba ya umize kichwa upige mahesabu hivi. Kwa mimi biashara yangu najua alhamdulillah, nashukuru Mungu kwamba kuna watu maalum ambao wapo, ni na kuwepo mimi wakati sipo, kwa mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa unapokuwa kama niko na nyinyi hapa lakini mambo bado yanaenda sawa.
Okay. Matajiri wengi wamekuwa wanasema kwamba huwezi ukafanikiwa kama ukopi pia. Matajiri asilimia kubwa wanazungumza hiyo kwamba kwenye mafanikio ama harakati za kupambana lazima kukopa ni jambo la kawaida. Umesikia story ya mdogo wako Harmonize kudaiwa pesa zaidi ya milioni 100 plus huko. Ilikuwaje hiyo kwako wewe? Imekaaje kwenye kichwa chako?
Mimi kwangu naona kawaida kwa sababu Harmonize kudaiwa si jambo la ajabu.
Yeah.
Na pia ukiona watu wamezungumza sana kuhusu Harmonize kudaiwa, ni mtu ambaye sasa hivi yuko katika vichwa vya watu.
Sasa hivi Harmonize ndio content, umeona? Harmonize ndio kila kitu hapa Tanzania kwa sasa.
Mm.
Harmonize akijikwaa kila mtu amejikwaa, amejikwaa, amejikwaa. Lakini akitokea mtu mwingine, kwani watu wangapi wamekopa? Kama Diamond anadaiwa mapesa mengi tu, lakini hawamzungumzii kwa sababu ni mtu ambaye ashapotea, ameshachuja, kwa mtu hawezi poteza time yake akaanza kumzungumzia Diamond, umenifahamu?
Mm.
Lakini Harmonize chochote atakachokifanya lazima watu vichwa vigonge. Kwa hiyo kukopa ni kama Mo pia alizungumza kwamba ni bilionea lakini anadaiwa benki. Hakuna mtu ambaye adaiwi, umenifahamu?
Mm. Mm.
Kila mtu akopa kutokana na biashara zake anazofanya. Kama sasa hivi Harmonize amewekeza sana katika hii nini Bukua mamilioni.
Ah, huo mchezo, yes, yeah.
Bukua mamilioni. Amewekeza zaidi ya bilioni kadhaa, umenifahamu? Kwa hiyo sasa hivi ni mfanyabiashara ambaye ana mambo mengi anafanya na gari zake na nyumba zake.
Mm.
Umeona, anafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo kukopa ni kitu. Alafu deni hili la Harmonize sio kama ni deni ambalo alikopa ili kusudi afanyie biashara.
Mm.
Ni deni kipindi kile ambacho alikopa akaenda kulipa kule photocopy. Umenifahamu?
Mm.
Kwa hili lisiwashangaze watu. Umeona kwamba Harmonize anadaiwa. Ni kitu cha kawaida.
Okay.
Nafikiri hata wewe mwenyewe hapo unadaiwa. Tukikusearch hapo hata humu muda wao vipi? Hata kama si benki.
Eti kuna mtu ananidai?
Kuna watu wanakudai hapa, au sio?
Okay. Wewe unakopa? Mm.
Mimi sikopi benki.
Okay.
Na nashukuru Mungu sidaiwi benki.
Mm.
Mimi kuna watu naweza nafanya nao biashara, kama kuna na uhitaji wa pesa naweza kumkopa mtu nayemfahamu kama rafiki yangu Chifu Kiumbe, nikamkopa labda kadha, au Rama Msomi kama unafahamu yuko Nairobi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunakopeshana watu kama hao. Umeona, nipe kiasi fulani kwa sababu anajua biashara zangu na anajua biashara zake, kwa hiyo anajua atazipata vipi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao naweza kukopa kwa watu ambao tunaheshimiana, lakini si benki.
Okay.
Kwa hiyo kukopa hakuna asiyekopa.
Yeah.
Ila kwa sasa nashukuru Mungu hakuna mwenye ananidai.
Mm.
Sina ananidai sasa hivi, alhamdulillah.
Ufikiri kumtumia Harmonize kwa I mean brand yake kibiashara, kwa sababu kama ulivyo hivyo wewe ni mfanya biashara pia. Najua sometimes kuna vitu ambavyo vinahitaji kelele za wasanii ili viende. Wewe sio mtu wa mambo hayo.
Kwa nini sio mtu wa mambo hayo?
Mm.
Kwani kama ndio nimechagua ndio iwe starehe yangu, ndio furaha yangu, labda kuzungumzia mambo ya muziki.
Okay.
Maana toka zamani nilikuwa nasimamia muziki, nilikuwa sifanyi muziki kwa sababu ya biashara.
Mm.
Nafikiri hata juzi kati hapa nimeona PNC alikuwa akizungumza akifanya interview. Akasema aliulizwa swali kwamba OSTAZ Juma alikuwa akifaidika vipi na nyinyi?
Mm.
Akajibu kwamba OSTAZ Juma hajawahi kufaidika na sisi, sisi ndio tumefaidika na yeye.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya muziki kwa furaha tu na mapenzi yangu. Kwa mpaka leo nimeona labda nimeamua labda niuzungumzie muziki kwa staili hii, iwe ndio furaha yangu.
Mm.
Kwa mimi hiyo ndio furaha yangu. Kama kwa mtu unajua furaha inawezekana kwangu ikawa ni furaha, kwa mtu mwingine ikawa si furaha.
Okay. Mm.
Kwa mtu hawezi kunipangia kwamba bwana furaha yako yanikera bwana. Kwa hiyo yeye ana furaha yake ambayo mimi itakuwa inanikera, si ndio?
Okay.
Ndio hivyo.
Okay. Harmonize aliwaambia wewe pamoja na yule mwigizaji Pimbi muombe msamaha Posh Queen kwa sababu sijui mlimsema nini, mimi sikukuona, siona mlichokisema baada ya kile ambacho kilisemekana kwamba amegombana na nini. Aliweka siku akasema ustazi na nani, naomba mnisaidie kwenda kuomba msamaha kwa Posh. Sijui kama ulikutana naye.
Sio, hakumaanisha kwamba sisi tuombe msamaha.
Mm.
Hatuna kosa tulimfanyia Posh, umeshafahamu?
Mm.
Isipokuwa tu Harmonize ni mtu anampenda sana Posh Queen. Ampenda sana. Na kwa sasa wana yani kama mke tufanye, wameshafika mbali sana na wametoka mbali sana na wameshafika mbali.
Mm.
Posh ampenda Hamo na Hamo ampenda Posh, umenifahamu eh? Kwa hiyo kwa sasa Hamo na Posh ni kama yani wanandoa, wanakoelekea kwenye ndoa.
Mm.
Sasa mimi ninachopenda tu kumshauri Posh kwamba lazima afahamu ya kwamba sasa hivi kama yeye amekubali kwa atakuwa ni mke wa Harmonize, lazima aishi kama mke.
Mm.
Umeona, aishi kama mke. Kuna sehemu inatakiwa nidhamu, heshima, na kwa sababu hakuna mtu mwenye ambaye hana wivu.
Okay.
Umefahamu eh? Hata wewe pia una wivu, mimi na wivu, kila mtu ana wivu.
Mm.
Kwa mfano nimekupa story ya mke wangu ambaye yuko Amerika, chanzo cha ugomvi wangu mimi na yeye ni wivu.
Mm.
Umenifahamu eh? Sasa Posh anatakiwa afahamu ya kwamba yeye ni mke mtarajiwa wa Harmonize, na Harmonize anampenda sana. Kwa na Watanzania wafahamu tu kwamba wale ni kama yani wanakoelekea kwenye kufunga ndoa.
Mm.
Harmonize ana mapenzi ya hali ya juu, ya ajabu sana, akipenda anapenda sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ampenda sana Posh. Na Posh afahamu kwamba Harmonize anampenda. Kwa hiyo Posh anatakiwa tu abadilike, ajue kama sasa hivi mimi kuna vitu ambavyo unajua ukishakuwa kama ni mke ama mke mtarajiwa, kuna vitu ambavyo ukifanya hutakiwi kuvifanya.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo Posh ataka afahamu ya kwamba sasa hivi yuko katika hali fulani, aishi katika mazingira fulani, asijiachie sana. Umeona?
Mm.
Yes, sasa hivi ni mtu ambaye ni mwanamke wa superstar, mtu maarufu, mwanamuziki, Umeona, kipenzi cha Watanzania na wasiokuwa Tanzania.
Okay.
Umeona? Kwa lazima afahamu ya kwamba kuna vitu akifanya vitamshushia Harmonize, kuna vitu akifanya vitampandisha Harmonize. Kwa Poshi anatakiwa afahamu heshima yake na hadhi yake katika hii Tanzania.
Okay. Umekuwa umeshaweka wazi kwamba unamkubali Harmonize na umekuwa unamzungumzia vizuri mara zote. Ukimtoa yeye, ni msanii gani mwingine kwenye industry ya Tanzania ambaye wewe binafsi unamsikiliza sana na unamkubali?
Rayvanny.
Au Rayvanny?
Rayvanny afanya vizuri pia.
Okay.
Mwanamuziki mzuri.
Lakini umpi kipaumbele kama ambavyo Harmonize unamzungumzia?
Yategemea, umenifahamu, yategemea. Na Harmonize ni mtu ni mapenzi. Waarabu wanasema alhubu fil ardhi ba'd min takhayyirna. Mapenzi katika dunia ni vile unavyopenda ukafeel kama unapenda kitu fulani, yaani ndio mapenzi.
Okay.
Sasa umuhimu wa kupenda kitu au umuhimu wa kupendana watu, kama mapenzi yasingelikuwepo basi watu wangefanya fanya namna mpaka hata wakayaunda mapenzi yapatikane, ili mradi tu. Kwa mimi napenda nyimbo za Harmonize, aimba vizuri, umeona, na napenda jinsi tu wanavyobadilika badilika. Kwa hiyo ni hivyo. Hata Rayvanny namkubali, ni hivyo tu,
Humzungumzii sana.
simzungumzii sana.
Okay.
Lakini pia nampenda sana Rayvanny. Ajua.
Miezi michache nyuma Zuchu alisema kwamba atakuchukulia hatua kwa sababu ya namna hapendi unavyomzungumzia mama yake.
Nani?
Zuchu.
Nilimzungumzia vipi kwa nini?
Sijui kwenye clip zako siwezi nikaweka hapa maneno ulisema nini, lakini alishawahi kuandika hiyo kwamba lazima this time hawezi kukaa kimya, atakuchukulia hatua kwa sababu hapendi namna ambavyo unamzungumzia mama yake, anahisi kama unamdhalilisha, na yeye mwenyewe pia namna ambavyo umekuwa
Yaani nilimzungumzia vipi? Wewe nataka uniambie nilivyomzungumzia.
Mimi siwezi kunukusa maneno yako Stars. Wewe niambie taarifa ya Zuchu kutaka kushtaki uliiona?
Kwa kweli mimi simfuatilii yule mtoto. Simfuatilii hata sije kusikia maneno.
Okay.
Kwa simfuatilii na si katika watu ambao napanga kuwafuatilia.
Okay.
Hata Zuchu ni msanii?
Kwa ufahamu Zuchu ni nani?
Yaani ni bongo movie au ni bongo flavor?
Ni msanii wa WCB.
Okay.
Mtoto wa Khadija Kopa.
Si alishakufa yule Omar Kopa?
No, Hadija.
Kwa hiyo ni Hadija sasa hivi tunamzungumzia.
Ndio mtoto wake Zuchu.
Mtoto wake anaitwa Hadija.
No, Zuchu ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa.
Sasa nimekuelewa.
Swali langu lilikuwa haujapata wito kwenye mamlaka kwa sababu kama alivyosema ni kisheria, which means tunajua pengine ungetafutwa kufunguliwa mashtaka.
Unajua nikwambie kitu brother. Kusema unajua sisi wa Tanzania, unajua sisi ni binadamu. Na sisi watu wa moja moja, si serikali, sio rais. Rais ndio akisema kitu inakuwa ni sheria. Mnafahamu? Au sio Mungu kwamba ukisema kitu kinaumba.
Okay.
Mnafahamu? Mtu anaweza kuongea labda amekasirika, majaziba, baadaye akaja akakuta akapata washauri akamwambia bwana, mbona hapa hamna kosa hivi na hivi, mkurupuka, futa hiyo post. Umeona hata alifuta post, umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo mtu kusema sio kama ndio imeshakuwa sheria na nini kila kitu. Alafu pia mimi si mtu mjinga ama mpumbavu kwamba naweza nikakurupuka nikaropoka maneno nikaongea kitu kama sijajipanga au sijui kama sheria yake ni hivi na hivi na hivi. Unajua huyo mtoto amenikuta katika muziki na najua mambo mengi. Na nimezunguka pia na nimetembea, japo ni kama nilivyokuambia huwa sionyeshi public maisha yangu na mambo yangu.
Okay.
Kwa na mambo mengi nayafahamu na watu pia wamenizunguka. Mnafahamu? Kwa hiyo siwezi kuongea vitu kama mjinga ama mpumbavu. Umeona? Kwa hiyo hakuna mtu anayepata dhambi kumfananishwa na mama yake mzazi.
Okay.
Hakuna mtu anayepata dhambi kufananishwa na mama yake mzazi kwa namna yoyote. Kwa hiyo hakuna namna.
Okay. So kwa maana yake ni kwamba mambo yalitokea na yaliisha.
Mimi sijui kama kuna mambo yanaendelea. Ndio maana niko free na nazungumza na natembea na niko okay.
Yeah.
Umeona? Tanzania ni nchi yetu ya amani yenye upendo na sio, unajua sio kila atakaye kukosea umwadhibu. Wewe pia utakuwa umeshakosea wengi sana. Je, wakikupatiliza wakakufuatilia utaadhibiwa na adhabu ngapi? Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba muziki wa Tanzania ni changamoto.
Okay.
Na ukishakubali kuwa ni msanii lazima ubebe mambo yote. Mimi pamoja na yote Diamond anamzungumza, lakini Diamond ana moyo wa ujasiri sana.
Okay.
Na nafikiri kutokana na ujasiri wake ndio maana akafanikiwa. Ni mtu huwa hapatilizi mtu. Ni mtu huwa hapatilizi mtu. Umenifahamu? Kwa sababu leo ukizungumzwa kwamba Ustaz Juma ni chawa, nikikasirika nitapungukiwa nini?
Au nitakuwa chawa kweli?
Mm.
Ustaz Juma ni maskini. Kwani nikiwa maskini nishakuja kuomba hela chakula, unaona nimeitisha hata mitandaoni, jamani mimi Ustaz Juma namsoma, nichangieni. Hata siku moja, umeona.
Mm.
Nakula, naishi, watoto wangu wanasoma. Laurent. Mtoto wangu anasoma hapo Laurent, unafahamu shule hapo.
Mm.
Nikitoka hapa nenda kumchukua shuleni mtoto wangu.
Okay.
Sasa hebu niambie, na katika maisha yangu je, kuniona mimi nimeposti mke wangu wala mtoto wangu?
Mm.
Nafikiri hicho kitu watu wakifahamu. Sijai kumposti mke wala mtoto. Wala mtoto. Laurent hapa anasoma.
Mm.
Sasa hivi nikitoka hapa naenda kumfuata.
Okay.
Umeona saa 8:30. Sijai kuposti mtoto wangu anasoma shule aina gani, na mama yake yuko Amerika alikuwa analazimisha nilipe FK milioni 20.
Oh, FK International.
Milioni 20.
Okay.
Mimi nikakataa. Nikamwambia abaki hapa hapo. Lakini hata kama ni pesa hizo tunalipa, ni maisha, ni masomo, mtoto wangu anasoma shule ya kubwa nzuri.
Mm. Mm.
Ningeposti nikajifaharisha, lakini sina maisha hayo.
Okay.
Umenifahamu eh? Kwa hiyo maisha mtandaoni ndio hivyo tunavyoishi.
Mm-hmm. Kwa nini uposti? Ni maisha ambayo umeyachagua ama upendi pengine familia yako iwe kwenye public?
Kama nilivyokuambia, mimi nimechagua hii ndio furaha yangu, ndio starehe yangu. Kwa hiyo siwezi kuichagua starehe yangu na furaha yangu.
Oh, okay.
Furaha hiyo ndio iwe ya mtoto wangu, ndio iwe ya mke wangu, yeye atajichagulia furaha yake.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Na sitaki kumuingiza kwa sababu sio furaha yake na sio maisha yake.
Mm. Umetaja Diamond kwamba moja ya vitu ambavyo vimemsaidia kufanikiwa ni ujasiri. Ujasiri upi ambao unazungumzia wewe?
Unajua brother, ukitaka kufanikiwa usisikilize watu wanasema nini.
Mm. Okay.
Na yani asikushughulishe mambo wanayokusema nayo.
Mm.
Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume swalla inna shani'aka huwal abthar, hakika mwenye kukuchukia ndiye anayeishiwa.
Yeah.
Ukimchukia mtu lazima. Kwa hiyo mtu, yani ujasiri ni kule kupambana na maisha yako.
Mm.
Usipambane kwa nini mimi nafanya maisha au bwana anasema hivi, alafu ukaacha kushughulika na maisha yako, ukaacha kufanya kitu ambacho kinakuingizia kipato, ukakiacha, alafu ukaenda kupambana na mtu huko.
Mm.
Uone kama utachelewa.
Ndo zile kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji.
Kwa hiyo mwacha aseme, ndio Dynamo alivyo.
Okay.
Wamsema ya ajibu kimya hapa asonga. Sasa yule chukiranga ukisema kidogo yani maisha yake duni, akili yake duni, ndio maana kinateseka na mapenzi kila siku.
Yeah.
Umeona? Yaani kile kitoto kitapepetuka kama siku moja upepo ule kimbunga, unaona, unajua upepo wa kimbunga utakuja utakazoa huko, utashangaa kimepotelea wapi. Kile kitoto bwana sijui akijitambui, da akijielewi kabisa haki ya Mungu. Yaani kilivyo kidogo na akili yake ni ndogo hivyo hivyo. Kwa sababu huwezi kila kitu kipatilize, kila kitu fanya maisha yako, fanya muziki wako. Kama kweli muziki unakuingizia, saidia wazazi wako, saidia familia yako basi. Mche Mungu, fanya mambo mengine, sio kila mtu. Muziki una wakati wake, kuna watu wanastaafu muziki wanaacha. Umeona? Sasa muziki wa Kitanzania tushafanya kwamba kama wasanii wa kike ili uonekane ni mwanamuziki uvae utembee uchi, uonyeshe mavideo ya uchi kwenye hiyo ni mambo ambayo kwanza yanamchukiza Mwenyezi Mungu, maisha yako yanakuwa yana baraka. Sasa wewe kama wamchukiza Mungu hivyo, wamkosea Mungu hivyo, na Mungu bado akupa uhai, akupa pumzi, akupa afya, auumwi ovyo ovyo, alafu ukisemwa kidogo tu apaniki. Una akili timamu wewe? Mbona Mungu akupatilizi akakuadhibu hapo hapo?
Lakini ustazi, Tanzania kuna wasanii wengi sana wa kike. Kwa nini yeye?
Kama kina Gigimani.
Na. Okay. Mbona hao huwa huwasemi?
Amina akasema Kenya kwa sababu wametoka watu wema kule, masheka wakubwa, alafu pia ni nchi ambayo kidogo imestaarabika.
Okay.
Unanielewa vizuri sijui?
Mhm.
Sasa alafu kiangalia umri wake ni kadogo.
Okay.
Na mambo kanayoyafanya ni makubwa. Sasa ushaona mtu anadumaa kwa stress? Ushawahi kumuona mtu akadumaa kwa stress?
Hiyo ndo naisikia kwako ustazi.
Sasa ndio utaona sasa.
Mm.
Kitatokea hicho hapa Tanzania.
Okay.
Chukiranga atadumaa kwa stress.
Chuki? Sijaelewa.
Utaelewa tu.
Ustaz, umetaja hapo, umemsifia Diamond vizuri kabisa. Lakini kuna umetaja kuhusiana na kwa nini pengine unamsema Zuchu kwa sababu anatokea Zanzibar. Kwamba hivyo. Nataka uniambie, Tanzania pia kuna wasanii wengine wengi sana wa kiume.
Unaelewa? Ingawa lakini muda mwingi umekuwa unayasema mabaya ya Diamond. Kwa nini watu wengine wanafanya pia mabaya? Sio kwamba ni wakamilifu au sio malaika na nini. Kwa nini huwa huyasemi kama unataka kuisaidia industry yote?
Hapana, mimi nasema vipi? Ngoja nikwambie kitu brother. Kwa mfano, nimekupa mtaji wa shilingi milioni 5 kama rafiki yangu, brother, nakupa milioni 5 fanya biashara. Ukapambana kufanya biashara, lakini tukazungumza, wewe unanipa kiasi fulani, kiasi. Mwisho wa siku nikapambana kuchukua zile milioni 5 na kile ulichokipata nikatafuta watu kwa mfano wa kuibia, wa kunyang'anya wote, ubaki empty. Yaani usifanikiwe tena. Alafu mwisho wa siku wewe ukapambana kivyako ukafanikiwa, ukapata maisha. Hivi nitasema mimi nimekusaidia? Nijibu.
Inategemea tumepeanaje.
Hakuna cha kutegemea, nimekuuliza tena swali na nakuuliza kwa mara nyingine. Nimekupa milioni 5 ufanye biashara. Kisha baadaye zile milioni 5 nikaja nikakunyang'anya. Kila ambacho umekitafuta kwa nguvu zako, nikatafuta watu waje wakuibia, waje kukufilisha hadi ubaki empty. Ukafikia hatua hiyo, lakini bado kwa juhudi zako ukapambana ukapata maisha, lakini si kupitia kwangu mimi ambaye nilikupa milioni 5 nikazichukua. Ukapata maisha. Nitasema bila mimi asingefanikiwa, nimekusaidia. Utasema nimekusaidia? Sasa leo Harmonize anadaiwa milioni 100 ya nini?
Inategemea, ndio maana nasema. Asa ile si alikopa benki.
Ili apeleke wapi?
Hiyo mimi nayo hatujui.
Yeye amesema alipeleka huko Futukupini. Na kama alipeleka huko, kwa nini mtu anajitapa kama nimemsaidia? Hiyo ni biashara.
Lakini sawa, ilikuwa ni biashara, ndio maana hata kwa sababu
Sasa ile ya kuanza kusema watoto wangu sijui Rayvanny, Harmonize nimemsaidia, mambo ya msaada acha bwana.
unachokisema ustazi ni kweli, lakini kumsaidia nafikiri mimi ninavyoelewa anayosema yeye kwamba ingekuwa ni biashara ingeweza kusaidiwa na watu, kufanya biashara na watu wengine ya muziki na pengine asingefika alipofika kwa maana ya ukubwa wa jina lake. Lakini kwa sababu Diamond alishatangulia na alishakuwa mkubwa, so kupitia yeye pia ameweza kutengeneza.
Wapi huo ukubwa aliupata wapi?
Diamond ni mkubwa bwana ustazi.
Wapi bwana? Bwana.
Ustazi, unataka kusema nini tena ustazi?
Tusiwadanganye Tanzania bwana. Marekani akienda Lenamo, kama unafuatilia show zake za Marekani, apiga ngoma za Kikongo. Unafahamu hivyo? Ushaifuatilia show zake?
Naona basi
Anapiga masebene huko Marekani, anapiga masebene ya Kikongo. Na ndio maana collab zake nyingi akawa anafanya na Koffi, mara Fally Ipupa, akienda kule anaperform kwa sababu wale ambao wanasikiliza ngoma zake ni Wakongomani na hawaelewi ngoma zake na hakuna anayezijua. Wakisikia tu sebene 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 ndio huyu mwenzetu Mkongomani mwenzetu. Umeona? Sasa huwezi kusema ni mkubwa wakati ngoma zake kule hazijulikani. Ushawahi kuona ameenda kule akaimba kanyaga tuendelee, kanyaga kanyaga. Ilishawahi kupigwa huko Marekani?
lakini kuna target pia, msanii anapotengeneza wimbo anakuwa na malengo kwamba wimbo huu unataka ufike sehemu fulani kwa ajili ya walaji fulani. So ni mipango yake.
Sasa huwa anapanga lakini inafeli.
Sasa kwa nini wasanii wengine,
Huwa anapanga mipango hiyo alafu huwa inafeli, haifiki huko.
ustazi, swali langu ni kwa nini wasanii wengine wasiimbe hizo za unavyosema kuwashirikisha Wakongo na wakafanya vizuri kama ambavyo anafanya vizuri yeye nje?
Wewe kina
Wasanii wengine na kwa nini wanashindwa?
aliyeshindwa nani?
Kwa nini hawafanyi labda?
Ambaye afanya nani? Labda Marioo hajafanya. Lakini Rayvanny afanya, Harmonize afanya. Huyo Marioo tu ndiye hajafanya, na sijui kuna akifanya show ya nje. Show zake ni Tanga, Dar es Salaam, Arusha.
Okay.
Umeona? Huyo Marioo labda hapo labda unamuongelea Marioo. Lakini Rayvanny afanya, Harmonize afanya. Na ngoma zimehiti, zimefika mbali. Umeona? Hilo hakuna msanii ambaye anafanya.
Okay.
Alikiba anafanya. Umeona? Wapo wengi wanafanya. Huyu Nandy amefanya. Ameimba na Koffi. Umeona? Nandy anafanya. Wasanii wengi mbona wanafanya na zikafika mbali.
Okay, so akifanya Diamond ni shida.
Sasa tatizo, ngoja nikwambie kitu brother. Unajua mtu afanye kitu alafu azungumzie kile kitu kimefika hatua gani. Asizidishe. Ni kama kwa mfano mtu amepata 500,000 anaongeza sifuri nyingi, nimepata milioni 10 au milioni 50, wakati amepata milioni 5, yeye anasema nimepata milioni 50.
Yeah.
Sasa hiyo ndio uongo, mimi siutaki kuwadanganya Watanzania kwamba amewasaidia. Yeye ndio ameufikisha wapi. Unajua mtu ambaye ameuua muziki wa Tanzania, tena alipambana kuua ni yeye. Na hilo siku zote nalisema. Kwa mfano, tulikuwa tuna makundi hapa Tanzania ya Tip Top. Na Tip Top, kundi la Tip Top lilikuwa na wasanii wengi sana, kina Keisha, kina nani, sijui nani, walikuwa kiimba vizuri. TMK. Umeona? Kuna wale sijui kina Aslay, kina nani. Umeona? Kina wasanii wengi huko TMK. Unawasikia wewe? Kwa nini wasikii?
Wale mameneja wote wakachukuliwa, wewe ni makundi John mnisimamie mimi. Kwani meneja mmoja kwa tufanye kama Said Fella pale na kazi gani pale?
Sasa ndo watu kama
So nijibu Said Fella kazi yake pale nini?
mimi sijui, lakini sasa ndo watu kama nyinyi kina ustazi itakao mchukue nafasi mna hela msimamie sasa, kwa sababu hawa wameondoka.
Kwa kundi.
Kwa nini nyinyi hamkufanya huo wajibu wenu?
Sikiliza, mimi siwezi kuchukua kundi la TMK nikalisimamia kwamba John TMK nisimamie. Nasema kwa nini TMK imekufa? Ama ni yule meneja amekosa msimamo au tuseme urafi au njaa kwamba akaua kundi lake?
Kwa hapo sasa hivi unawalaumu mameneja, si ndio?
Sasa aliyewachukua ni nani?
Yeah.
Nia ni nini? Sikuwaua wale wasanii wengine. Wako wakina Temba wako wapi? Wakina Chege wako wapi?
Lakini ustazi, mimi ninachokiamini kwenye muziki kila mtu anapambana kwa nafasi yake. Sawa. Kwa nini wao pia wasingepambana kuwabakisha hao mameneja? Yeye alikuwa na nguvu gani ya kuwachukua? Kwa sababu na yeye ni msanii ana kipaji kama wao wengine walivyo.
Ngoja nikwambie kitu, sio
Kwa nini yeye aweze, wao walishindwa?
kwamba nakuuliza tena.
Yaani kwa nini uone kama ni kosa yeye kufanya alichokifanya? Alikuwa anapambania talent yake. Kila msanii ana nafasi yake kwenye muziki, si ndio?
Sasa kama alikuwa anapambania talenti yake, usiseme kwamba ameufikisha mbali mziki.
Kwa nafasi yake ameweza.
Ukisema kwa nafasi yake shafeli, hana nafasi yote tena sasa hivi Tanzania. Hana nafasi.
Ndio msanii anayeongoza kwa kuwa na tuzo nyingi Tanzania.
Kuwa na tuzo si tatizo, tuzo zinanunuliwa brother. Tuzo zinanunuliwa.
Ndio msanii na numbers vipi? Namba za mitandao kuanzia Instagram, YouTube, wapi?
Zinatengenezwa. Wewe hapa si mtaalamu, si unaona vitu mna, hebu onyesha kamera watu uone wa jamaa walivyoshika makompyuta.
Sisi hatujui bwana ustazi. Hatujui, hatupiki namba. Sisi masuala ya kupika namba hatujui. Nakuuliza wewe vipi kuhusu numbers, kwa sababu ndo anayeongoza East Africa, tuseme Sub-Saharan countries.
East Africa. East Africa siku ya leo ngoza ni Harmonize bwana.
Anaongoza. Kwa nini uliitwa ustazi?
Mimi ndio jina langu.
Kwa dini ya Kiislamu nafahamu ustazi labda ni mtu ambaye ni cheo fulani kwenye dini, ama nimeelewa vibaya?
Hujaelewa vibaya.
Ni sawa. Kwa hiyo ulikuwa ni mtu wa hivyo.
Sio nilikuwa niko hivyo mtu wa hivyo.
Uko hivyo.
Yaani najua, nashukuru Mungu nimesoma elimu, nimesoma dini najua.
Okay.
Najua kwamba wanasema wala tansa nasibaka mina dunia. Usisahau fungu lako duniani.
Okay.
Tunafanya mambo yote ujana, tunapambana huku na huku kutafuta maisha, lakini Mungu tusimsahau. Unafahamu? Huwezi kumsahau anayekupa pumzi.
Okay.
Huwezi kumsahau aliyekupa ndevu. Umeona? So hizi ndevu zako hazipenda wewe.
Sana.
Huku zotesha wewe lakini.
Kweli.
Sasa kwa nini tumsahau Muumbaji? Hatuwezi kumsahau.
Okay.
Ona alivyotuumba kwa sura nzuri, akatuwekea macho hapa, pua hapa, mdomo hapa, masikio hapa, mikono, vidole, miguu. Hatutembelei kichwa wala mikono. Yaani mwanadamu yote akijiona anasema hivi ndo nilistahili kuwa. Huyo ndio muumbaji. Wala kad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim.
Okay.
Mungu asema tumemuumba mwanadamu katika sura nzuri. Sasa mimi siwezi kumsahau Mungu wangu. Hata nifanye nini? Nifanye mambo yote duniani, lakini Mungu siwezi kumsahau.
Okay. Mtu mwingine anaweza kaona kama sawa wewe ni mtu wa dini, lakini pengine unayofanya na unayozungumza pia kwa wasanii ni kama anaenda kinyume na dini yako.
Mtu mwingine au wewe?
Mimi ndo nakuuliza sasa. Wapo ambao wenye mawazo kama hayo, ila nawakilisha kukuuliza.
Sasa tuseme ni mtu mwingine au ni wewe?
Mimi nakuuliza hapa bwana ustazi. Unayoongea na unayofanya, huoni kama anaenda against na imani yako?
Sasa uone kama umeniuliza swali la kiuongo, maana umesema mtu mwingine, kumbe ni wewe mwenyewe.
Okay, sikiliza ustazi. Mimi niko hapa kuwakilisha watu wanaokuja kwenye comment ambao hawajibiwi, sawa? Wanaokufahamu hawajai kujibiwa, ndo nawaulizia haya maswali.
Hakuna mwanadamu mkamilifu, umefahamu?
Okay.
Unasema alkamalu lillahi, ukamilifu ni kwa Mwenyezi Mungu. Huyu atakayeniona mimi na kasoro hii, basi yeye ana kasoro nyingine ambayo mimi sina.
Yeah.
Umenifahamu? Atakayeniona mimi na kasoro ya kuzungumza mambo ya muziki, basi yeye ana kasoro labda ya wizi, ana kasoro ya kutembea na wake za watu, ana kasoro ya kunywa pombe, ana kasoro nyingine ambazo mimi labda ni mvuta bangi.
Okay.
Na wengi ukiona wanao comment, anaye comment kabla kusoma comment yake alafu click ile picha yake, ile profile yake, uangalie picha zake. Ukiona macho tu, huyu si mtu huyu. Huyu sio sawa. Huyu atakuwa anapiga bangi au atumia mambo fulani. Unajua kabisa hizo ndo kasoro zake ambazo mimi sina. Kwa sasa usikalie kasoro zangu alafu kasoro zako idha arata tadhkuru uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Ukitaka kuzitaja aibu za mwingine, basi kumbuka aibu zako kwanza. Wewe una aibu gani?
Okay. Unafikiri kuna siku moja utarudi tena kusimamia wasanii kama ambavyo ulikuwa unafanya zamani?
Sidhani na sifikiri.
Kwa nini?
Kwa sasa wewe umeniambia nisi yako kinyume na
Kwa utaacha hata kuongea pia. Utaacha kuongea.
Sasa kuongea nazungumza yategemea.
Yeah.
Madamu kwanza kwa hiyo swali uliniuliza kusimamia wasanii. Umeniambia ni mambo ambayo yako kinyume na dini, kwa hiyo inabidi niache. Sawa.
Nashukuru Mungu kwa ushauri wako. Aha.
Mimi sijakwambia waache kusimamia wasanii ustazi.
Au umeniambia na wasanii wanakuangalia, wenye vipaji vyao wanakuangalia.
No, nilikuwa nauliza. Hapana, nilikuwa nauliza kuhusiana na unayoyazungumza kama hivi muziki na wasanii na mambo kama hayo. Sio kusimamia talent za wasanii. Ila nauliza swali langu, utarudi tena zamani kama ambavyo ilikuwa Ustaz Juma anamsoma kipindi kile?
Unajua hivi tunavyozungumza pia ni sababu ya ajira kwa watu wengine.
Okay.
Kwa sababu tukizungumza nyinyi mnapata ya kuandika, ya kuposti, mnaingiza pesa.
Mm. Mm.
Ni mambo ni utafutaji kuliko kuiba, sababu tuzungumze mpate hela, mpate pesa.
Yeah.
Ni hivyo.
So swala la kusimamia halitakuja kutokea tena.
Kusimamia ushanikataza tayari. Sasa nikienda kinyume na wewe nitakuwa nimekosea.
Sawa, niambie unaonaje sasa hivi muziki wa Tanzania?
Muziki wa Tanzania uko vizuri sana.
Mm. Yeah.
Na nikirudi kwa upande wa Harmonize.
Mhm.
Harmonize mwaka huu target yake kwa Harmonize msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Yeah. Okay.
Target yake mwaka huu ilikuwa ni kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kupita katika kwa kishindo katika mwaka huu.
Mm. Mm.
Lakini mwezi wa 9 ndio zile collab za kimataifa, ngoma za kufika mbali ndio utazisikia kutoka kwa Harmonize mwezi wa 9.
Okay.
Mwezi wa 9. Watu wanaweza kusema jamaa kaimba nyimbo ya Mama Samia. Sasa Mama Samia si kiongozi wetu, rais wetu, lazima tuzungumze mambo yaliyo, lazima mtu msanii kama yule aimbe nyimbo zinazozungumzia mambo aliyofanya.
Mm.
Ima kuna watu ambao hawaendi kwenye mikutano kwenda kusikiliza rais anasema nini.
Mm.
Kuna watu hobi yao na maisha yao ni miziki tu, na kuna watu ambao wanaofuatilia Harmonize tu, hata aimbe madudu, anataka aimbe madudu haya ameimba vipi, lakini akakuta nyimbo ameziimba anazungumzia aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mm. Okay.
Kwa akajua kumbe Suluhu kafanya hivi, lakini amejua kupita nini nyimbo za Harmonize.
Mm.
Kwa hiyo ndio target yake kwa kumpa support Mama Samia. Lakini mwezi wa 9 collab zitakazodondoka hapa nchini na imani utanikumbuka.
Mm.
Utasema kwa we.
Sio mchezo mchezo. Yeah. Wewe kama mtu ambaye unamkubali Harmonize, wanasema siku zote unayempenda utamwambia ukweli. Unafikiri ni vitu gani ambavyo unatamani kuona vinabadilika kwake? Kwa sababu hatuamini yuko perfect kama wewe unavyomzungumzia kwa 100%. Mambo gani ama mapungufu gani ambayo unafikiri kama akiyabadilisha atabadilisha kitu kwenye muziki wake?
Harmonize kinachompa stress sana ni mapenzi.
Mm.
Mapenzi ndio basi ndio kitu sana. Yaani Harmonize akipenda anapenda sana. Yaani Harmonize, siwezi kusema maana Harmonize, hiyo tabia ya Harmonize na mimi ni kama tunaendana.
Ah, na wewe pia ni mtu wa hivyo.
Hata mimi, yaani mimi na tabia moja, sina ile tabia ya kuonja onja wanawake, mani wewe huyu no.
Okay. Kwa ukimuoa utampenda huyo uliyemuoa.
Yaani mimi nikimpenda mwanamke na akanijulia napenda nini, basi mwanamke atanifaidi.
Mm. Mm. Okay.
Basi nitampenda na basi ndio maisha ya Harmonize. Lakini sasa kwa sababu Harmonize ni msanii na watu wanamhitaji katika usanii usana yake.
Mm.
Mapenzi tu angalie tu kupenda kwake na namna anavyoenda, kwa sababu wakati mwingine Harmonize akiona ma stress ndio hivyo.
Mm.
Unaweza hata watu wake wa karibu unaweza wasimpate, wasimuone kwa on time kwa sababu ana ma stress ya mapenzi.
Yeah.
Kwa hiyo mapenzi hakuna, mapenzi ni kitu ambacho kila mtu anacho. Hata wewe mwenyewe una mpenzi wako ambaye kila siku anakutoa machozi, umenifahamu?
Mm-hmm.
Na unavyoonekana kwa sura yako wewe ni mtaalamu sana kwa kulia. Uko unavyoonekana ni mtaalamu sana kwa kulia, umeona? Sasa mapenzi hayaingiliwi.
Hilo jicho la ustazi nimeona hilo. Mm. Kwa mujibu wa jicho la ustazi.
Unajua kulia bwana. Unalia mpaka unatia huruma.
Ustazi wewe. Da, I say. Unamshauri kwenye swala la kuoa
Awe.
afanye hima kwa sababu wewe umeoa sasa hivi. Kwa hiyo
Mimi nimeoa toka muda, sio sasa hivi.
anasema ni wewe ni mume wa mtu, ninachokimaanisha. Sio kwamba umeoa sasa hivi.
Tena nakiwa ni wewe mume wa watu, sio mume wa mtu.
Ah, mume wa watu sawa.
Maana mwisho kuoa wanne.
Unamshauri pia na yeye kuingia huko kwa sababu ujana ujana kugusagusa tena. Nafikiri kama unavyosema vinamtoa kwenye reli kumpotezea pia muda.
Ni kweli Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema inna Allaha la yuhibbu adhawaqina wala adhawaqati.
Mm. Yeah.
Mungu hawapendi wanaume wanaoonja onja na wanawake wanaoonjwa onjwa.
Okay.
Mungu hawapendi.
Mm.
Sasa ukiona kama Mungu hakupendi, uone kama kuna vitu fulani, baraka, nuru fulani inakupungua.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yaende vizuri. Kwa kuna baadhi ya mambo tukiyaacha, basi ile baraka Mungu anazidisha, na hata kama kipato kinakuwa kinaonekana, umenifahamu eh?
Mm-hmm.
Lakini kuna mambo tukiyafanya sana, Ya ujana, yani kila ujana lazima ufanye. Bangi ni wewe, pombe ni wewe, wanawake ni wewe, ngumi, ugomvi ni wewe.
Mm.
Hakuna vitu vinapungua kutoka kwa Mungu. Sasa kuna wakati mwingine kama unaona ujana umekukaa sana, basi mtu ukimbilie kwenye ibada, uswali, ufunge Ramadhani, ufunge za sunna.
Okay. Mm.
Maana Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Okay.
Swala inakataza uchafu na maovu. Kwa mtu akiwa anaenda kuswali, sasa saba naenda kuswali, siwezi kunywa pombe, maana nikienda nitakunywaje pombe alafu niende nikaswali? Kwa hiyo utajua kuna mtu anaacha.
Mm.
Hivi mimi nafanya vipi ibada alafu naonekana nazini? Nitakuwa nacheza. Ngoja niache. Lakini mtu kama aswali, hayo mambo hayawezi kuyafikiria na kuyawaza.
Okay.
Kwa mimi na hilo si kwa Harmonize, kwa wasanii wengi wa Tanzania tuko mbali na Mungu.
Mm.
Mimi naomba tu turudi kwa Mungu, tufanye mambo yetu ya kidunia, lakini Mungu tusimsahau. Hilo tu ndo nalia nalo kwa wao.
Yeah. Vijana wako Dogo Janja tunafahamu sasa hivi mambo yake mazuri. PNC kidogo mambo sio kama mwenzake. Huoni namna ya kumsaidia PNC?
PNC alikosa baraka.
Mm.
PNC alikosa baraka, alafu juzi nimemuota rafiki yangu.
Mm.
Inawezekana naweza kuja kumsaidia, maana juzi nimemuota, alafu nimeota sio namsaidia, namwambia PNC sasa hivi nataka utoe ngoma moja kali sana.
Mm. Mm.
Na katika mafanikio Dogo Janja mara nyingi tunawasiliana.
Okay.
Tunaongea, ananipigia simu. Hata juzi nimeona message call yake sikupokea, lakini naongea naye sana sana sana.
Mm.
Ni kijana ambaye ana adabu.
Sawa sawa.
Na sasa ukiona mtu ni hivyo maisha.
Mm.
Tunawasiliana sana.
Okay. Simu iko busy. Yeah. So unafikiri kama unavyosema kuna siku unaweza ukajifikiria kumsupport kidogo PNC walau na yeye arudi kwenye ramani.
Sasa hapo ni wewe ndio huruma yako inategemea huruma yako, kwa sababu ushaniambia mwanzo kwamba unavyozungumza mambo ya muziki na dini yangu vinapingana.
Mm. Msaidie bwana kijana. Mm. Stazi bwana, Stazi.
Kwa hiyo huruma yako ukiwa na huruma ukiniambia nimsaidie nitamsaidia.
Msaidie bwana PNC bwana.
Basi inshallah nitamsaidia.
Tunampenda, tunatamani kumuona tena, au sio?
PNC ushaombewa hapa, nitakusaidia inshallah.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako Stars. Kuna kitu chochote kile cha kumalizia kwa watu ambao wanakupenda na wasiokupenda pia?
Sidhani kama kuna mtu ambaye hanipendi.
Okay.
Wote wananipenda.
Okay. Sawa sawa.
Ukiona mtu hata ana, yani okay, mimi nazungumza tu la mwisho kwamba tuupe support muziki wetu wa Kitanzania na tusimpe support mtu mmoja tu, ili kunapokuwa na vipaji kwa vijana wengi ndio ajira inaongezeka.
Mm.
Kwa wasanii wajue namna ya kujibrandi, wapendeze, wavae vizuri, wasiwe watu wa kuonekana sehemu. Ni kama kwa mfano mimi, wewe mwenyewe mpaka uniite utaniona, huwezi kunikuta sehemu hata kwa bahati mbaya ukanikuta mahali.
Mm. Wewe sio mtu ametoka kwenye maklabu nini, sio mambo yako.
Yaani mimi kuna sehemu zangu maalum.
Okay.
Yaani sio mtu wa kujichanganya kwamba utanikuta Ustaz Juma Msoma. Ah, nimeona Ustaz Juma Msoma, ni bahati.
Mm.
Yaani mpaka kama hivyo umeniita utaniona. Umeona?
Sawa sawa.
Na imani wewe leo ni mara yako ya pili kuniona.
Ni kweli.
Uje kuniona hata kwa bahati mbaya tu barabarani.
Hiyo ni kweli.
Sasa kama mimi sio msanii, sio mwanamuziki, najua kujibrand, najua kuna namna kujiweka. Je, vipi wanamuziki?
Mm.
Kwa wabadilike bwana, wabadilike.
Ustaz, mimi nashukuru sana kwa time yako isai.
La mwisho, wasanii unakula sana ugoro, waache. Hilo naomba niwaambie, wasanii wanakula sana ugoro.
Wanakula ugoro. All right, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Ustaz Juma na Musoma. See you guys next time.